Naitwa Jeremia Mbwambo, msemaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa. Hospitali ya Benjamin Mkapa imepata ithibati ya ubora wa maabara. Ithibati ya ubora wa maabara hii inatafsiri kwamba vipimo vyovyote utakavyovipima katika hospitali ya Benjamin Mkapa ni sawasawa na popote utakapopima ulimwenguni. Kwa hiyo tafsiri hii ni kwamba yoyote ambaye anatoka nje atakuja akapima ndani ni sawasawa na kule ambako angepima sehemu anayoiamini zaidi. Kwanza tunawatoa shukrani na pongezi kwa watumishi wa maabara kwa namna ambavyo wameshirikiana, kwa namna ambavyo wamefanya kazi mpaka kuhakikisha wanaweza kupata ithibati hii. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa kwao, tunapenda tu kuwapongeza kwa namna ambavyo wameweka mikakati ya kulinda na kuhakikisha haiwezi kuondoka tena hiyo ithibati. Na ithibati hii nini tafsiri yake kwa taifa, lakini kwa hospitali ya Benjamin Mkapa ni kwamba sasa tumefungua wigo mkubwa wa kufanya utalii wa kimatibabu, kwa sababu kama tumepata ithibati ya ubora wa maabara, ina maana tunaalika watu wengine wowote ambao wanaweza kuja kupima katika hospitali yetu. Kwa hiyo nchi yoyote, sehemu yoyote unaweza kuja kupima, na vipimo ambavyo utavipata hapa ni sawasawa na sehemu yoyote yenye ubora mkubwa sana duniani. Kwa hiyo hii kwetu ni heshima kubwa.
Naitwa Susu Jeremia Susu, ni afisa mteknolojia maabara ama lab scientist. Lakini pia ni afisa ubora wa maabara nikisimamia ubora wa maabara. Kufikia mwaka 2020 mwezi wa 4 tulifanyiwa ukaguzi wa mara ya kwanza na bodi inayotoa cheti kwa ajili ya kurecognize au kutambua maabara inafanya kazi kwa viwango vya kimataifa. Mwezi wa 4 huo tulifanyiwa hiyo assessment ama ukaguzi. Baada ya kumaliza kufanyiwa ukaguzi, tulifaulu kwenye ukaguzi huo, na mwezi wa 9 tukakabidhiwa rasmi cheti cha kutambulika kimataifa kwamba vipimo tunavyovifanya hapa vinaweza vikafanyika sehemu nyingine na kutoa majibu ambayo ni sahihi na yakafanana. Bodi ambayo ilitufanyia ukaguzi huu inaitwa bodi ya SADCAS, ambayo SADCAS hii makao makuu yake yako Botswana, ambapo walifika hapa kwa ajili ya kutufanyia assessment na sisi tukawa tumefaulu na kutukabidhi cheti chenye namba 70. Kwa hiyo ukiingia kwenye mtandao muda wowote ukaangalia website ya SADCAS ukatafuta, utaikuta Benjamin Mkapa pale, maabara ya Benjamin Mkapa pale, kwamba ni maabara ambayo inatambulika kimataifa na inaweza ikafanya vipimo na vikatambulika hata sehemu nyingine ya dunia.